Abu Shuraim nimekuwa naye Kibokoni AQ Youth ambayo imetusaidia sana mpaka ameanza mazoezi ya boxing hapa. Tumwite hapa aseme maneno dakika moja, hata kama mtu wa
Basi hapa hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Kwa niaba ya chairman wangu wa AQ with Youth Sheikh Yusuf Abdi, tupenda kuwapongeza kwanza kuipongeza timu hii ya Iqra Youth Foundation kwa juhudi yake kama hii kuweza kushikamana na vijana katika suala zima la kikazi. Lakini pia najua kuna baadhi yenu, hata nilipokuwa nikinukuliwa jina langu na nilipokuwa nimetaja kuwa natoka kwenye chama cha AQ with Youth, wanauliziwa maana yake nini, malengo yake ni nini. Basi tu mimi inshallah nitaelezea malengo kwa ikhtisar. Malengo yetu sisi ya AQ with Youth, malengo yetu makubwa ni nyinyi vijana, kupitia biashara, kupitia dawa, kupitia michezo. Na ndipo hata ukifuatilia kwenye YouTube ya Abu Shuraim utakuja kuona kwa kipindi cha muda wa mwaka mmoja kuanzia tuwekwe lockdown katika Old Town, tumeweza kusaidia zaidi ya milioni 10 kusaidia vijana na wasokuwa vijana, kwa sababu hata tukienda mahali tukichimba kisima, kisima kama kile kitasaidia jamii, hakitusaidia vijana peke yake. Tukinunua boti kama tulivyonunua kuwanunulia vijana wa Old Town wale waogeleaji, halikadhalika hawapandi vijana peke yao au hawafaidiki vijana peke yao. Kwa hivyo kwa ufupi ni kuwa AQ with Youth lengo lao kubwa ni kudili na vijana, lakini pia napenda kwa nusu dakika, kwa vile kwa tuko na viongozi wa kiserikali, tuwaambie ya kwamba ili vijana wetu kama hawa wabaki katika msimamo huu wa kupenda michezo na kazi na kupenda kumwabudu Mwenyezi Mungu, ni tujaribuni tupambane na madawa ya kulevya. Na madawa ya kulevya ndiyo yaliyoharibu jamii yetu. Hili nimelishuhudia wakati tulipowekwa lockdown. Tulikuwa tukitembea katika Old Town kuanzia saa 3 ya usiku mpaka saa 4, hatukuwahi kumuona hata kijana mmoja kuvuta bangi, hata sigara. Lakini ilipofunguliwa tu lockdown na serikali, tukawa tayari tunaona mukhaddirati inaingia na uhalifu umeanza, ingawa alhamdulillah mpaka sasa kama alivyosema chifu ni kuwa mambo ni mazuri, lakini kidogo kidogo huu uhalifu ulioko ni kwa sababu ya madawa ya kulevya. Ni kweli sisi viongozi wa kidini ndio ambao kwamba twafaa tuwape malezi vijana, walimu wa madrasa, walimu wa shule, jamii kwa jumla, lakini serikali ndiyo haswa yenye uwezo mkubwa zaidi, na hili tumelishuhudia wakati tulipowekwa lockdown, hakukuwa na uhalifu kwa sababu ya kuwa serikali ilikuwa imefunga ile mipaka, ikawa mukhaddirati haiwezi kuingia. Kwa haya machache utanisamehe chifu wangu inshallah.
Tasema takbir, manake ni imamu wetu, hatuwezi sema mpigeni makofi. Takbir.